Game Time Tuonavyo Sisi.
Timu moja ambayo inataka kucheza mpira na timu nyingine ambayo inasadikika kwamba haitaki kucheza mpira. Na kwa bahati mbaya hiyo ni fainali.
Yes.
Kwa hiyo Mikel Arteta ametuletea test ya tofauti sana kwenye timu yetu ambayo mimi tangia nimeanza kuishabikia Arsenal sijawahi kuwa na hiyo test.
Game Time Tuonavyo Sisi.
Yes, ni weekend mpya ya Game Time ya Dimbani Konekti. Weekend ambayo tunakwenda kushuhudia rekodi zikivunjwa ama rekodi zikiendelezwa kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya. Kwanza kabisa kuna fainali ya Carabao Cup ya Arsenal dhidi ya Manchester City. Kumbuka mechi ya mwisho Arsenal alishinda kwa mikwaju ya penalti 4-1 dhidi ya Manchester City. Tunaenda kuangalia je, Manchester City atakilipa hiki kisasi? Lakini weekend hii pia kuna mechi ya dabi ya Madrid, Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid. Moja kati ya dabi ambayo kwa namna moja ama nyingine unakumbuka matokeo ya mwanzo, Atletico Madrid akiibuka na ushindi wa goli 5-2 akiwa nyumbani. Tunaenda kushuhudia weekend hii Real Madrid atakwenda kuvunja rekodi hii ambayo iliwekwa na Atletico Madrid. Kichapo hiki Real Madrid atakwenda kukilipa weekend hii. Ni moja kati ya michezo ambayo tunakwenda kuitazama, na swali ambalo tunakwenda kulijibu kwenye meza Game Time weekend hii ni kuhusiana na visasi hivi viwili ambavyo vinatarajiwa kwenda kulipwa siku za weekend. Jina langu ni Andrea Masawe, nipo na Mwansasu pamoja na Muru King, shabiki wa Liverpool na shabiki wa Arsenal. Kwenye meza Game Time wamejaa tele kweli kweli kwenda kutazama michezo ya ligi kuu nchini Uingereza, fainali ya FA Cup, ligi kuu ya pale nchini Italia, lakini pia ligi kuu ya pale nchini Uhispania. Moja kati ya ligi ambazo ligi ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatazamwa kwa kiasi kikubwa sana. Bwana, mpo vizuri?
Kwa vizuri kabisa.
Mwansasu, Mambo yako vizuri?
Fresh kabisa. Burudani.
Weekend ya kibabe kweli kweli.
Ndio.
Weekend ambayo imebeba michezo mikubwa, weekend ya maamuzi.
Yeah.
Yes. Bwana, tunaanza na mechi za Jumamosi. Moja kati ya michezo ambayo inapigwa ama michuano ambayo inaendelea Jumamosi hii ni michuano ya ligi kuu ya pale nchini Uingereza. Everton wapo uwanjani dhidi ya Chelsea, lakini Brighton wapo uwanjani dhidi ya Liverpool. Liverpool ambaye ametoka kudondosha alama mbili mbele ya Liverpool, ya Tottenham Hotspur ambaye anaonekana pia ni inachechemea sana kwenye ligi kuu ya pale nchini Uingereza, lakini kwa Liverpool dakika za jioni Richarlison anawaumiza, naondoka na alama moja. Sasa tunaenda kushuhudia mechi ya aina gani dhidi ya Brighton, hasa Liverpool wakiwa ugenini. Liverpool ambaye atatoka kucheza dhidi ya Galatasaray. Ana michezo miwili hapa mikubwa, lakini sasa mtakuwa mmetoka kucheza dhidi ya Galatasaray, mnacheza dhidi ya Brighton kiwa ugenini.
Kwa bahati mbaya sana nadhani nishawahi kusema siku za nyuma hapa kwamba nadhani Arne Slot ameishiwa ya kuinfluence. Sidhani kama ameishiwa mbinu, lakini kwenye mpira kuna factor kubwa ya kuinfluence. Nadhani Slot sasa ameishiwa uwezo wa kuinfluence kikosi. Wazungu au wenzetu wa Ulaya wangesema Arne Slot has lost the dressing room. Ukijaribu kutazama wachezaji jinsi wanavyo react na nini, yani possibly kunawezekana kukawa na uchovu kwa sababu mechi ni nyingi, na kwa bahati mbaya mechi ni sio nyingi kwa Liverpool peke yake, na nadhani matokeo ya Champions League ya raundi ya kwanza ya 16 bora yalionyesha kwamba hakuna timu yoyote kutoka Uingereza iliyoshinda kwenye Champions League ile game week ya kwanza kabisa ya raundi ya 16. Villa Newcastle alidraw, Chelsea alifungwa, Arsenal alidraw dhidi ya Leverkusen, Liverpool tulifungwa dhidi ya Galatasaray raundi ya kwanza. Kwenye Europa nadhani Aston Villa alishinda moja dhidi ya Lille Metropole, na kwenye Europa Conference Crystal Palace alitoa sare. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba wachezaji wanachoka. Ni mechi day in day out, na ukiangalia wiki moja iliyopita PSG alikuwa anacheza na, nimesahau PSG alicheza na nani, lakini Pamoja na kupoteza, lakini alicheza Ijumaa ili apumzike Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, acheze either Jumanne au Jumatano, kitu ambacho kwenye Premier League hakipo. So all those other things aside, najaribu kusema kwamba Arne Slot amepoteza uwezo wa kulishawishi benchi lake, na benchi ndo lina influence wachezaji, na kuanzia sasa sioni namna yoyote ambayo Slot anaweza kupata matokeo. Anaweza akapata matokeo kwa sababu ya individual brilliance ya wachezaji. Liverpool kwa sasa hivi inamtegemea Dominic Szoboszlai. Szoboszlai akiwa na game nzuri, timu inacheza vizuri.
Game nzuri
Szoboszlai akikamatika, timu inapoteana, and that is something that's very bad kwa kikosi cha zaidi ya pound milioni 500.
ndio timu inapotea.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi tunachosubiri ni nafasi yetu aliyoko Villa pale atuachie tushiriki Champions League basi, lakini sidhani kama, subiri tuone.
Awaachie Villa. Kwa nini awaachie? Ama Villa ndo kashafika kwenye muda mrefu sana.
Villa alihit ceiling kitambo sana, yaani ile nafasi aliyoko Villa ni either ya Manchester United, Chelsea au Liverpool. Hii ni kama mara ya 77.
Yeah. Bana Chelsea wapo uwanjani weekend hii dhidi ya Everton. Tumemzungumzia Chelsea hapa na vita ya top 4. Anakwenda kucheza mechi ya 37 dhidi ya Everton. Kwenye michezo 36 ambayo amekutana Chelsea dhidi ya Everton, Chelsea ameibuka na ushindi kwenye michezo 17, Everton wameibuka na ushindi kwenye michezo 10, lakini wametoa sare mara 9. Sasa ukimwangalia Everton kwenye michezo mitano ya mwisho, kashinda michezo miwili, kafungwa michezo mitatu. Hana sare kwenye michezo mitano ya mwisho. Mechi hii dalili zinaonyesha kwamba lazima mshindi apatikane.
Yeah.
Chelsea dhidi ya Everton. Chelsea akiwa ana vita yake ya top 4 ambayo kwa namna moja ama nyingine ni vita ngumu kweli kweli, kwa sababu wamejikuta sasa wakubwa wawili wanaitaka ile top 4 pale. Liverpool, Chelsea wote wanaitaka ile top 4.
Yeah.
Wakati huo Manchester United akiwa kama anajihakikishia hivi kwa sababu ana mwendelezo mzuri pia ya kupata matokeo dhidi ya Everton.
Pata matokeo.
Rosenior inabidi aende na approach gani kwenye hii mechi, kwa sababu I think ni moja kati ya mchezo mgumu sana na Everton ni wazito sana kuruhusu goli.
Kwanza kwenye msimamo zinakutana timu ya 6 na timu ya 8 kwenye gap la point 5.
Yes.
Kwenye gap la point 5 maana yake timu zinaanza kwa kadri ambavyo wakubwa wanakuwa wanapodondosha point, ndio baadhi ya timu pia zinaamini kwamba wao na wao wanaweza kukusanya alama. Kwa hiyo kwanza Everton sio timu rahisi kucheza nayo. Unfortunately zinakutana timu ambazo pia weekend zimepoteza zote. Chelsea amepoteza game yake na Everton pia amepoteza game yake dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo nyakati hizi huwa ni nyakati ngumu sana.
Ndio.
Nyakati ngumu kweli kweli, kwa sababu timu za juu zinakuwa zina kitu zinataka na timu za chini zinakuwa zina kitu zinakata, na timu za katikati pia kuna kitu ambacho kinataka. Everton ukiwaangalia sio timu nyonge kupata matokeo. Ukiangalia kwa mfano mechi ya juzi na Arsenal mpaka wanaenda kufungwa goli dakika ya 80 na 88, 89, ni watu waliofanya kazi kweli kweli. Sio timu nyonge ya kusema kwamba inakaa nyuma, usubiri utaishambulia wakati wote. Wana uwezo wa kuja kwako na wana uwezo wa kupata matokeo. Wamefanya hivyo kwenye mechi nyingi. Everton hawa tunawazungumza walipata mechi na United wakiwa pungufu. Sasa ukiangalia current form ya Chelsea haikugarantii kupata matokeo kwamba Chelsea wataenda watapata matokeo. I know wataenda tofauti, labda watakuwa na uchungu kwa sababu sasa hivi wamekuwa nafasi ya 6.
Yeah.
Watu ambao walikuwa wako kwenye top 4, a blink of an eye wako nafasi ya 6.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani watai approach tofauti, tukitegemea pia na matokeo ambayo watayapata katikati ya wiki, kwa sababu hapa wana vitu viwili vya kushika. Wanaamini tuna kazi kubwa tunatakiwa tufanye kwenye Champions League tupate matokeo ili tuweze kwenda kwa nyingine, ni mlima wa kuupanda, lakini pia wanajua wana nafasi ya kutetea ili waendelee kubaki kucheza nini, kucheza Champions League. Wamepoteza Chelsea kwa ukubwa, wamepoteza tunasema nguvu ya upambanaji ambayo Chelsea tunaijua. Yaani kuna namna ambavyo Chelsea kwenye nyakati kama hizo walikuwa wanaonyesha ukubwa, maturity tunaiona kwa wachezaji, lakini kuamua michezo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana tukiangalia current form ya hizi timu hazijaachana sana, lakini pia nafasi ambazo wapo hawajaachana sana, pointi mtu wa 6 na wa 8 na tofauti ni pointi 5. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu Kwa sababu ya timu ambazo zinakutana. Sio kuna timu kusema moja ina uwezo mkubwa sana imeiacha timu nyingine mbali na nyingine iko chini sana. Kwa hiyo timu ambazo huwa zinakutana ambazo hazijaachana, una expect hapo mechi itakuwa ngumu na matokeo yake yatapatikana kwa nguvu kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri, lakini naiona itakuwa mechi ngumu. Sidhani, sioni pointi rahisi za Chelsea kuziokota kutoka kwa Everton.
Kwa michezo ambayo amebaki nayo Chelsea, kwa mchezo ambao amebaki nayo Liverpool hapa, labda tukipredict top 4 ya msimu huu pale Uingereza, unaweza ukampa nani nafasi zaidi?
Ndio. Top 4 kwa maana ya Chelsea na Liverpool.
Yeah. Yeah.
Unajua wote majikupo majikujaa. Kwa sababu Liverpool throughout the season amecheza kiwango chake kiko hivyo hivyo, akieleweki eleweki. Cha Chelsea kilienda, kilipanda, kilikuwa at the top na Chelsea walikuwa kwenye wakati walikuwa wanagombea nafasi za juu.
Yeah. Top top.
Sasa hivi kimeshuka kabisa. Na wao wamekuwa kama Liverpool, hawaeleweki lini wataokota alama. Wataokota alama. Kigumu ninachokiona, kuna mtu mmoja hapo ataingia, kuna mmoja atabaki. Aston Villa naona kuna mtu akimpisha kwa sababu na yeye sasa ameingia kwenye huo mkumbo wa Chelsea wa kudondosha uwezo. Nani sasa atabaki? Fixture ya Chelsea ilivyokuwepo ni huzuni. Sifikirii sasa shida, siwezi kuwa guarantee pia Liverpool kwa sababu nao ni majikupo majikujaa. Yaani mechi unaona kama wanashinda, mara unashangaa wametoa sare.
Bado haieleweki. Liverpool vipi?
Yaani mi nafikiri maneno naweza nisiseme maneno mengi sana, lakini na uhakika Champions League msimu ujao tupo.
Unacheza.
And I think next season kwa mujibu wa coefficient kuna uwezekano Premier League zinaenda timu tano.
Kaenda timu tano.
Kwa hiyo sidhani kuna namna sisi hatutakuwa kwenye hizo timu tano. The only issue is Aston Villa hatoboi.
Okay.
Nasema hapa kwenye meza ya Game Time tena kwamba mara ya mwisho Aston Villa kuongeza points consecutively kwenye game weeks ni muda mrefu sana.
Yeah. Hiyo tunaichukua. Aston Villa.
Yaani Villa alikofika sasa hivi anagawa points tu, either ana draw au anapoteza. Kwa hiyo na mind you, mimi kama ni kupanga top 5, either Arsenal au City namba 1, City au Arsenal namba 2, namba 3 Manchester United tunamuona yuko pale, amejipata, yuko kwenye groove. Namba 4 Liverpool, namba 5 Chelsea au interchangeably, lakini sidhani kama Aston Villa yuko hapo.
Okay. Bwana, hiyo ni michezo ya pale nchini Uingereza, lakini pia namna ambavyo msimamo upo. Hiyo ni michezo ya siku ya Jumamosi ya ligi kuu ya pale nchini Uingereza. Tunaenda kucheza, tunaenda kuangalia michezo ya ligi kuu ya pale nchini Italia kwa mchezo wa Jumamosi ya AC Milan wapo uwanjani dhidi ya Torino. Ukimwangalia AC Milan baada ya kumfunga Inter Milan kapoteza dhidi ya Lazio akiwa ugenini.
Yeah.
Anakwenda kucheza dhidi ya Torino. Mbio za ubingwa za pale nchini Italia bado ni nzito. Italia, Inter Milan anaongoza ligi ya Italia akiwa na pointi 68. Nafasi ya pili yupo AC Milan ana pointi 60. Mechi dhidi ya Torino. Wakikutana kunakuwa na upinzani mkubwa kweli kweli, na upinzani huu pia unachochewa na aina ya ligi ilivyo, lakini pia aina ya msimamo ambavyo umesimama hivi sasa. AC Milan unamuona akichukua ushindi dhidi ya Torino weekend hii.
Kama nilivyosema kabla AC Milan hajacheza na Lazio, on paper everything screams AC Milan kwa sababu wamewekeza, wana wachezaji, wana quality.
AC Milan win.
You can't say the same kwa Torino kwa sababu quality ambayo AC Milan wanayo Torino hawana. Kwa hiyo tuna expect AC Milan kuchukua point kirahisi, lakini hakuna timu ambayo inaenda uwanjani kufungwa.
Yes.
Tumeona mara nyingi timu ndogo zikimng'ang'ania timu kubwa. Tuliona Real Madrid alivyong'ang'aniwa and so on and so forth. Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa sana AC Milan kushinda kwa sababu ameshinda dhidi ya Inter. Tulitegemea ashinde dhidi ya Lazio, lakini kwa bahati mbaya alifungwa goli moja. So ni sehemu ya AC Milan ku come back na kuendelea kufukuza points, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba asipoendelea kupata points tatu kwenye kila mchezo unaokuja mbele yake, Ubingwa bye bye, kwa sababu kuna mechi kama 4 hivi ambazo Inter akishinda tu basi mchezo unakuwa umejifunga.
Shughuli inakuwa imeisha.
Bana, mbio za ubingwa za Italia zinachochewa pia na mbio za top 4 ama kwenye zile nafasi ambazo zile nafasi za kushiriki ligi ya mabingwa.
Ndio. Yeah. Za kuwakilishwa, ndio.
Yes. Ukiangalia msimu huu Como of course yupo moto kweli kweli, lakini tulitarajia pia kwenye top 4 tusimkose Juventus.
Kabisa.
Msimu huu Juventus ana mwendelezo mzuri sana, yupo na nafasi ya 6 ya 5.
Ya tano.
Yupo uwanjani dhidi ya Sassuolo, moja kati ya timu ambayo kwa namna moja au nyingine Juventus huwaga anakuwa na amani akikutana naye. Kwenye mchezo I think 25 Juventus ameibuka na ushindi kwenye michezo 18.
Juventus. Ndio.
Wametoa sare mitatu, Sassuolo ameshinda michezo 4. Game hii kwa Juventus I think ni game rahisi sana anakutana nayo, ama pia ina ugumu wake.
Yeah. Siuoni ugumu kwa sababu kwanza mechi ya kwanza Juventus alishinda away kwa margin kubwa tu. Kwa hiyo anakuwa nyumbani, gap la Juve na Como nadhani point 1 kama sikosei. Nafasi wamepishana nafasi moja kwa sababu Como ni wanne, Juventus watano. Gap lililokuwepo ni la alama moja. Na pale gap ambalo lipo kwenye timu ambazo ziko juu sio gap kubwa, ni kama point 6 point ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo anahitaji kucapitalize points kwa namna kadri itakavyowezekana. Yaani kwenye nyakati kama hizi kuexpect kwa mfano msimu ujao tutakosa Juventus
Ligi ya mabingwa ama yeah.
kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wao sasa wana mtihani wa kwa wao wenyewe kwamba bwana, tunayo kazi ya kuhakikisha tunashinda kila mechi ambayo imebaki ili kuhakikisha tunajikatia tiketi ya kwenda kucheza Champions League. Kwa hiyo sioni Sassuolo wakienda kuisumbua Juve hasa wanapokuwa nyumbani kwao, watakapokuwa nyumbani kwao. Naamini Juve watapata tu matokeo, yatakuwa ya kiwango gani sasa hiyo hatuwezi kupredict, siwezi kupredict, lakini naamini Juventus atapata matokeo na kumwezesha kupunguza au kwa sababu wamecheza michezo sawa, nadhani wako michezo sawa. Kwa kama wako michezo sawa, wewe unahitaji tu kushinda mechi zako, kusubiri mwenzako uone kitakachotokea kwa wakati wowote ili wewe uwe kwenye nafasi nzuri.
Kinachonivutia pale Italia, upinzani umerudi kwa kiasi kikubwa sana, na kitu ambacho nilikuwa nakisubiria kwa wakati mkubwa, kwa wakati mrefu sana, kwa muda mrefu I mean, ni upinzani ambao upo hivi sasa Italia. Hiki kitu nataka kionekane pia, I mean, natamani kionekane pia Ujerumani, natamani kionekane pia Ufaransa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu moja kati ya klabu ambayo ilikuwa inasumbua sana Italia na Juventus, ilikuwa inachukua msimu by msimu, misimu 7 sijui mfululizo ilichukua ile makombe kabla ya kupitia.
Juve kabla yeah.
Yeah.
Sasa mimi kwangu naweza kuitazama kwenye picha tofauti. Upinzani unaweza kuonekana umerudi Italia kwa maana ya hizo timu ambazo zipo hapo kwenye chart, kwenye msimamo, lakini ubora naweza kusema umeshuka. Unajua wakati mwingine mnaweza kuonekana mko sawa, ni kama mkiwa shule mnaweza mkawa mpo kwenye darasa fulani la watu wajinga, si ndio?
Darasa la watu wajinga
Darasa la watu wajinga. Tulikuwa tunasoma shule zetu Kayumba, kuna darasa A, kuna stream A, stream B, stream C.
B
Huku wanakaa vipanga A, hapa wanakaa watu wa saizi ya kati, alafu kunakuwa kuna C. Sasa C huko mnakuwa nyinyi uwezo wenu yaani mnaachana gap dogo. Kwa hiyo sasa swali linaweza kuja ni kwamba timu nyingine zimeongeza uwezo au timu zilizokuwa kubwa zimeshuka uwezo kiwango.
kiwango.
Kwangu mimi kwenye picha ninatazama kwenye ligi ya Italia, sio kwamba timu nyingi zimeongeza uwezo, ila zile timu ambazo zilikuwa zina nafasi kubwa zimeshuka uwezo.
uwezo
Kwa hiyo wamekuwa kwenye mizania sawa. Kwa sababu hata ukienda kwa mfano, hebu tuende tuseme Italia kwa misimu kadhaa hapa iliyopita, mara ya mwisho lini umepata mchezaji kutoka Italia unasema Italia wana mchezaji kwenye ligi yao, a star player, yani wa uhakika kabisa, ni nani? Ukiangalia hizi timu zao hizi, huwezi kuona AC Milan mchezaji wao, ukisema mchezaji wanamtegemea kabisa ni nani?
ngumu. Martinez pia
Martinez labda. Wachezaji wa Inter at least walikuwa wanaonekana kama na
wa Inter Milan. Yeah.
Lautaro
performance waliokuwa nayo nzuri
Lautaro Martinez.
ni Inter.
kwenye msimu uliopita.
Inter Milan.
Inter ndio wale unakuta sasa hiyo Inter. Kwa hiyo Inter akishuka, hawa watu wengine wanaonekana kama wana uwezo wa kucompete hapa, lakini kwangu naona kwenye ligi ya Italia naona uwezo wa timu nyingine.
Italia nadhani wanachukua veterans wengi sana.
Hiyo ni mwaka jana tu.
No, hata ukiangalia wale waliosumbua AC Milan kuna Pulisic yule alipita Chelsea, alikuwa anawasaidia kwa kiasi fulani, lakini
Hivi Pulisic ana qualify kuitwa veteran.
so veteran, lakini
Yaani tuseme sijui ni nini. Huwezi kuita.
Kwani veteran maana yake ni nini?
Yaani ni wachezaji ambao
Wanachukua makapi
makapi.
Makapi of course, yeah.
Hiyo ndio neno zuri unaweza
Yeah.
kwa sababu Scott McTominay ameshindwa Manchester United, anakiwasha.
kulitumia kuhusiana na ligi ya Italia.
Yeah.
KDB ni veteran, amemaliza yani on a
Yes, amemaliza.
Lukaku
normal day KDB amemaliza soka, si ndio?
Ndio. Yeah.
Lukaku ameshacheza almost everything, yuko pale.
Rasmus Højlund.
Luka Modric, Rasmus Højlund sio veteran lakini ameshindwa huku, amekuja
Yes. Yeah. Ameshindwa.
kaenda pale.
kuwika huku. Cremonese wanaye Jamie Vardy, I think Jamie Vardy, umeona?
Yeah, Jamie Vardy.
Lakini kustress kwenye point ya Mwansasu ni kwamba kuna uwezekano Serie A hakuna ushindani, ni kwamba tu top teams zimeshuka kiwango.
Shuka.
Ogopa sana bingwa wako anaenda kwenye Champions League anafungwa 5.
Okay.
Yani that was humiliating to Serie A kwamba Inter yuko juu pale kwenye Serie A hata kama hakuwa bingwa, lakini ni timu ya kupigiwa mfano kwenye Serie A.
Of course.
Kaenda kwenye Champions League kafungwa 5 na PSG. Na hizo tano
Katolewa na Bordeaux.
ni kwamba PSG wangekaza msuli kidogo wangewafunga 8.
Hapo bado hatujazungumza kichapo pia cha away cha Juve na Galatasaray.
Yeah. Of course.
You can see hizo ni top teams.
Bordeaux pia kampiga nje ndani.
Haya, kichapo cha Bayern, Bayern amempiga Atalanta.
Atalanta 6.
Atalanta 6.
So you can't compete.
Kweli hapo nimeelewa.
Yaani hakuna, kwangu mimi Italy hakuna ushindani. Kuna timu kubwa zimeshuka, kwa hiyo zimesogeana na timu ambazo ziko madaraja ya kati hapa, kwa hiyo wanakuwa hawaachi gap kubwa.
Zimeshuka sana. Bwana, safari ya Italia inatufikisha Afrika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Moja kati ya michezo ambayo kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kikubwa zinaangaliwa kwa namna moja ama nyingine kwa aina tofauti tofauti ni mechi za robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Pyramid akiwa uwanjani dhidi ya FAR Rabat. Mechi ya kwanza Pyramid akilazimisha sare ya goli 1-1 akiwa ugenini. Sasa FAR Rabat wanakwenda pale Misri kucheza dhidi ya Pyramid. Pyramid ambaye ni bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza kumuona Pyramid akiwa pia na nafasi kubwa sana ya kwenda hatua inayofuata, ama ni kama amehama na mapanga yake ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Kupata sare Morocco ni jambo kubwa sana. Atakwenda nyumbani kuimaliza hii game kwa kikosi ambacho wanacho Pyramids, quality player walionao.
Uzuri wa michezo ya timu zikikutana, timu za kaskazini zinafanana mbinu kwa sababu wanajua namna ya kuzicheza hizi mechi za kupata matokeo, si ndio? Mechi za kuamua. Na uzuri mwingine ni kwamba sisi huku Afrika bado tunatumia sheria ya goli la ugenini. Kwa hiyo hiyo inamfanya Pyramid kuwa kwenye wakati mgumu zaidi anapokuwa nyumbani. Ni bingwa mtetezi, lakini mechi ya pili ni FAR Rabat anakuwa yuko nyumbani.
FAR Rabat
Kwa FAR Rabat atakuwa na wakati mgumu sasa.
wanakazi kuja hapo sawa.
Wakati mgumu kwa Pyramid. Na record Yanga tulikuwa naye kwenye michuano ya makundi, FAR Rabat ya kupoteza mchezo nyumbani. Alicheza mechi dhidi ya Al Ahly kupoteza, alicheza dhidi ya JS Kabylie kupoteza, alishinda, alicheza dhidi ya Sisi kupoteza, alishinda. Kwa alishinda michezo, alitoa sare mchezo mmoja, akashinda michezo miwili. Kwa hiyo Pyramid na wao kidogo naona uwezo kidogo umeshuka tofauti na msimu ule ambao walikuwa wanaenda kuwa mabingwa.
Not sure.
Kwa hiyo uzuri wa mchezo huu utakuja kwa sababu ya hizi factors mbili. Timu zote zinazocheza ni za ukanda mmoja, zinajua namna ya kucheza kimbinu, kama ambavyo tulikuwa tunasubiri mechi ya mwisho ya Ahly na FAR Rabat kwenye ile group stage, tukiamini kuna kitu kinaweza kutokea.
Yeah.
Kadri muda unaosogea unaamini wanaweza kusogea, jamaa wanaweza kudefend kweli kweli. Kwa hiyo na goli la ugenini lipo. Kwa hiyo watu watakuwa wanatafuta goli na wao watakuwa wanataka walinde goli. Ni mechi ambayo mimi nikitazama naona inaweza kwenda kuamuliwa kwenye kama ni goli basi hakutakuwa na margin kubwa. Margin ya kwanza goli mbili sitarajii. Lakini kama ni natarajia mechi ambayo inaweza kwenda hata kwenye matuta. Kama haitaenda kwenye matuta watamalizana basi kwa goli ambalo sidhani kama itazidi goli moja. Yaani naona kwa interval labda ya goli 2-1, margin ya goli 2-1, 1-0. Naionea hapo.
Sioni wakifungana magoli mengi pia, kwa sababu timu za Uarabuni kwenye eneo hilo ndo wako vizuri.
Yeah.
Unless itokee siku mbaya, zinatokeaga hizo siku mtu ukateleza jamaa akakuangukia, lakini nafasi zaidi kwa nani wa kusonga mbele?
Nafasi zaidi. Yeah.
Nadhani FAR anaweza kumtoa Pyramid akiwa nyumbani, akiwa ugenini.
Akiwa ugenini FAR Rabat. Na tayari Pyramid ana goli la ugenini.
1-1.
Tayari 1-1.
Toka 1-1.
Wamekutana michezo mitano nadhani, ambapo FAR Rabat ameshinda miwili, wamedraw miwili, Pyramid ameshinda moja.
Ndio.
Na huwezi jua wanaweza wakatoa sare pia ugenini.
Ambao sare wakitoa
Afu mechi itaenda 30, itakwenda kwenye matuta, atapita yeyote. Kwa mechi bado ipo kati.
mechi bado iko wazi, sio?
Ipo wazi sana.
1-1 hiyo. Si inaweza kwenda ngoma, inaweza kwenda 1-1 tena.
Mechi ngumu sana.
Ngumu.
Amesema kitu kizuri sana. Timu za kaskazini mbinu zao zinafanana, kuanzia mbinu za ndani ya uwanja mpaka mbinu za nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Kwa hiyo
Hebu tucheki game ya experience, maana ni yale yale tu.
Esperance na Al Ahly.
Yeah.
Hii wiki wamecheza Esperance na Al Ahly. Esperance ameshinda goli moja, na moja ya tukio ambalo nilipenda ni pale mechi iliisha, mwamuzi akasimama na kadi yake nyekundu mkononi, anasubiria yoyote aje, and I find it very fascinating.
Kadi.
Lakini tofauti na watu wengi wanavyodhani, mimi bado nampa Al Ahly nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele, pamoja na kwamba amefungwa goli moja, kwa sababu Al Ahly ana kitu ambacho timu nyingi kwenye Champions League Africa hawawezi. Ana uwezo wa kupambana mpaka mwisho, and I think pamoja na kwamba Esperance yuko mbele kwa goli, lakini sijui ni kwa sababu gani naona Al Ahly anaweza kusonga mbele, kwa sababu fitna ambazo Al Ahly wanazo, na wakifika hatua hii wanakuwa kama Real Madrid kwenye UEFA Champions League.
Kwanza wakifika hatua hii. Yeah.
Nothing can stop them, and tusubiri.
Lakini nani hapo? Sidhani kama tu ni issue ya mambo ya fitna na nini. Ukifuatilia run ya Esperance kwenye msimu huu, sawa eh? Hawajawa na performance nzuri. Walienda kwa sababu kundi walilokuwa, unaweza kusema labda I'm sorry kusema hivi, lakini inawezekana ilikuwa labda ni kundi dhaifu ukiangalia, kwa sababu Esperance de Tunis kwenye Champions League group stage alishinda mechi dhidi ya Simba, si ndio eh? Ya away. Alishinda mechi dhidi ya, aliwafunga nani? Aliwafunga Petro, Stade wa kuwafunga.
Stade
Mechi zote mbili alifunga Petro de Luanda.
Petro de Luanda.
Nadhani hizo na sare mbili. Lakini kuwafunga kwa mfano, kwa nini labda ukiangalia matokeo ya jana, I mean ukiangalia matokeo ya mechi iliyopita ya wao kushinda 1-0 ile ile inakuja. Timu za Arabuni zikiendaga away mara nyingi huwa zinaenda kutafuta sare. Yaani hata Ahli. Ndio maana usishangae Ahli anakujaga hapa Tanzania anapata sare, ukirudi kule inakuwa ni story nyingine. Si waone kwenye mzani Esperance kukabiliana kiuwezo na Ahli kwenye hali ile ambayo wanao kwenye hii msimu wa karibuni, especially msimu huu. Kwa hiyo naamini watafungwa. Na sio tu watafungwa goli, watafungwa goli zaidi ya moja. Yaani na uhakika sio mechi ambayo tunaamini itakaribiana matokeo labda kuwe 1-0 hivyo hivyo, na naamini watafungwa magoli zaidi ya moja na Ahli ataenda kwenye hatua inayofuata.
Kwa mujibu wa meza Game Time tunahitimisha kusema Pyramid na Ahly watasonga kwenda hatua inayofuata.
Yeah.
Muro ipo vizuri.
Sahihi.
Okay, hiyo ni michezo ya Jumamosi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ligi kuu ya pale nchini Italia pamoja na ligi kuu ya nchini Uingereza. Tunahama tunakwenda siku ya Jumapili ambapo kuna michezo mikubwa miwili inachezwa, michezo ambayo kwa kiasi fulani ni michezo pia ya maamuzi. Kumbuka mechi ya kwanza ambayo Real Madrid walikutana na Atletico Madrid. Atletico Madrid aliibuka na ushindi wa goli 5-2.
Cholo.
Yes, mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza ya La Liga. Wanakwenda kucheza mechi ya pili weekend hii. Real Madrid of course wana kama ka feelings kazuri kanakuja. Valverde yupo kwenye form, Mbappe anakuja kwenye form, lakini Jude pia anarudi kwenye kikosi. Kwa kiasi fulani Hii game inaenda kuwa aina gani? Anaweza kajirudia yale yaliyofanyika mzunguko wa kwanza, kwa sababu Atletico Madrid I think kikosi kimeimarika zaidi hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Wamemuongeza Ademola Lookman pale. Julian Alvarez yuko pale.
Unasema Valverde kiwango kiko vizuri kwa sababu amefunga hat-trick dhidi ya City.
Lakini pia na
Amefunga tena weekend.
kafunga mechi tatu mfululizo.
Okay.
Kafunga.
Na kiwango kiko mnyama.
Fresh.
Anataka tu nataka wewe uniambie kwamba hiyo ndo sababu.
Federico Valverde. Sasa mimi kama nataka magoli, Valverde anipe magoli. Yes.
Nice. Sio game rahisi actually, kwa sababu vijana wa hizo wanapenda kusema vijana wa Atletico Madrid wako kwenye, wanasema wako katika sehemu ambao wamejipata. Wako fainali ya Copa del Rey na El Cholo yuko katika nafasi ya kupata ubingwa wa pili, ni wa pili nadhani tangu awepo Atletico Madrid kwa almost miaka 12 au 13. And Real Madrid na wenyewe wanajitafuta, unajua. Wanashinda, wanapoteza, wanashinda, wanapoteza. Hawana consistency ya matokeo katika mechi ambazo wamezicheza hivi karibuni, ukiachana na mechi za La Liga. Nadhani mechi ambayo iliwafanya watu wengi waone okay, Madrid are on to something ni pale alipomtundika City 3, ambapo hakuna mtu alitegemea, kwa sababu Guardiola ukiangalia yuko huku kwenye Carabao anapambana.
City goli 3.
Nadhani Carabao anacheza ni Carabao au ni FA?
Carabao finali
Wow.
Carabao finali dhidi ya Arsenal. Premier League ndo vile, umeona Champions League ndo hivyo tena akapoteza, au hatukutegemea apoteze. So I think El Cholo na vijana wake Ademola Lookman, Julian Alvarez na wengine wanataka kucomplete double kama ambavyo AC Milan alifanya na International, kumfunga mpinzani wako mara mbili katika msimu mmoja.
Mara mbili.
Kwa hiyo hii game ni ngumu sana kwa Real Madrid kuliko ilivyo kwa Atletico Madrid, kwa sababu endapo Real Madrid atashinda itakuwa tu ni payback, lakini Atletico Madrid akishinda au akipata sare, yeye bado ni mshindi. So game ni ngumu sana kwa Arbeloa na vijana wake,
Real Madrid ukiangalia safu mbili za ushambuliaji ya Real Madrid pamoja na Atletico Madrid ni safu ambazo una uhakika haziwezi kuondoka bila goli uwanjani. Margin ya magoli mengi itakuwa zaidi upande gani?
Shida ya defense line ya Madrid bwana, inavuja. Yaani Madrid wao watafunga goli ngapi? Siwaoni kama watu ambao wanaweza kufunga, yani wakaamua bwana tufunge sisi tusifungwe. Of course Cholo naye pia amebadilika badilika, sio Cholo Simeone ambaye tunamjua kwa miaka mingi, ambaye alikuwa anakaa tu nyuma anasubiri.
Yeah.
Na yeye pia amekuwa na hiyo tendency ya kwamba anaweza kushinda goli 5, 5-1, 5 ngapi au 3 ngapi, anaruhusu matokeo kama alifunga na Spurs 5-2 yani.
kama alivyofunga Spurs.
Kwa hiyo ni timu ambazo naona zitafungana, lakini kama alivyosema Muru hapo, uzuri wa hiyo mechi ni kwamba Atletico Madrid mechi ya kwanza alishinda. Kwa hiyo Madrid kwenye ile pride tu ya pride ya jiji la Madrid kwamba tunafungwaje tena nyumbani na Atletico Madrid, tunafungwaje kwa msimu mmoja mara mbili na Atletico Madrid. Kwa hiyo uzuri wa mechi utakuwa uko hapo. Itaamua pia kwa intensity ambayo naona Madrid wataitumia kwenye mechi dhidi ya Man City katikati ya wiki hapa watakapocheza kwenye Champions League. Hiyo itaamua pia kwa Madrid, kwa Atletico Madrid kwake kidogo namuona kwenye mechi ya Spurs, of course wote wamesha capitalize point hii, wana gap la point 3-3. I mean sorry, magoli 3-3. Kwa hiyo lakini bado mechi ya Man City naona itakuwa ina intensity zaidi kuliko mechi ya Atletico Madrid na Spurs. Kwa hiyo inaweza ikaamua pia na mechi ya weekend itakuwaje, kwa maana ya nishati ambayo itatumika, timu ambavyo namna ambavyo zitacheza na kuendea huo mchezo. Na nadhani pia kwa namna ambavyo Cholo Simeone mwaka huu na timu yake wamekuwa wanapambana, wanaweza kupambana nao kweli hiyo weekend.
Unadhani hapa tunavyorecord
Ndio.
Man City hajacheza na Real Madrid. Wewe kama mfano, wewe kama El Cholo una mechi dhidi ya City ambao umemfunga 3, na weekend una mechi dhidi ya Atletico Madrid.
Ndio.
Wewe una prioritize mechi gani?
Yaani mimi kama El Cholo kwamba nina mechi na Man City
Je, wewe kama El Cholo una mechi na Man City ambao umempiga na una mechi weekend dhidi ya mpinzani wako wa kutupwa.
tatu wa kutupwa. Sasa unajua sasa tunazungumza El Cholo kama El Cholo, si ndio? Kwa nafasi yake na kwenye point ambazo anazo kwenye La Liga, naona angefocus labda na Champions League kama ingekuwa El Cholo, kwa sababu huku kwenye La Liga yeye hana kitu cha kupata isipokuwa nafasi ya kwenda Champions League next season.
Anacho Champions League.
Lakini kwenye nani huku kwenye UEFA huku una nafasi ya magoli matatu, unaongoza, unaenda kucheza na City away, watu nguvu obvious ingekuwa kwenye game ya Man City.
Yeah, I meant wewe mfano kocha wa Real Madrid anaweza kufocus wapi samani, kwa sababu
Sasa kwake yeye ni kwa Madrid ndio maana niliuliza pale swali vizuri. Kwa Madrid kwake ni ngumu kwa sababu kwenye ligi ni wa pili nyuma ya Barcelona.
Yeah.
Sawa eh?
Point 4.
Point 4 ambazo Barca hata akidondosha mechi moja bado inabaki point 1.
Yeah.
Huku kwenye Champions League kwao ni pride yao, yani Real Madrid kwao ni pride. Kuondoka kwenye hatua kama hii kwao ni kama wamejivunjia heshima yao with regards to the previous seasons ambao wametolewa na Arsenal kwenye hatua za mapema. Kwa hiyo naona pia wataenda kuweka nguvu kwenye mechi ya Man City, Real Madrid. Hiyo itafanya mechi ya weekend pia kwenda kwao watakuwa wako, wanaweza kuwa wako nishati iko chini.
Na ni lazima aweke nguvu kwenye mechi ya Man City kwa sababu anything can happen with Guardiola, unajua. Kwa hiyo nafikiri mechi zote mbili ni huzuni.
Mimi sioni ni out of topic, lakini sioni Man City kwenda kufanya kitu cha tofauti kwa msimu wao mwaka huu jinsi ulivyo.
Hauioni
Yale yale tena.
Msimu huu City siwezi kuiona.
remontada
Tuiongelee City dhidi ya Arsenal finali ya FA Cup.
Itakuwa ngumu. Timu moja ambayo inataka kucheza mpira na timu nyingine ambayo inasadikika kwamba haitaki kucheza mpira. Na kwa bahati mbaya hiyo ni fainali.
Yes.
Kwa hiyo Mikel Arteta ametuletea test ya tofauti sana kwenye timu yetu ambayo mimi tangia nimeanza kuishabikia Arsenal sijawahi kuwa na hiyo test kwamba timu yetu ikawa nzuri defensive wise. Kwa hiyo naona tu Arteta atacheza haram football, ataiweka timu yake nyuma akivizia City kwa sababu City wanafikika, wanafungwa sana magoli na wao tena wamekuwa sio threat recently kwenye kufunga magoli, yani hawatishi sana. Kwa hiyo naona tu Arsenal, Arteta ataamua bwana, mechi yenyewe ni moja, twendeni tukakae nyuma tucheze haram ball, tuvizie nafasi zikitokea tufunge.
na Donnarumma anaonekana anafungika.
Yeah.
If there's one thing I've learned hizi mechi kadhaa ni kwamba inawezekana Donnarumma ni scary, lakini sio kama ninavyodhani.
Na I think ukiangalia mechi ya mwisho ambayo iliwakutanisha, mechi ya maamuzi ya mwisho ni mechi ya Ngao ya Jamii, Community Shield.
Anafungika, anatungulika kwa kifupi.
Arsenal aliibuka na ushindi wa goli 4-1 kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Cole Palmer akifunga kwa upande wa Manchester City, lakini Trossard akifunga kwa upande wa Arsenal. Dakika ya 90 na 101 hivi. Dakika ya 90 plus 11. Hii game mnadhani itafika hatua hizo ambazo zilifika kwa aina ya vikosi ambavyo vipo hivi sasa? Maana Arsenal I think wanataka treble.
Treble.
Yeah.
Hivi kuna kombe Arsenal ametolewa? Hiyo ni quadruple bro.
Kwa wanataka yote.
Kwa sababu Arsenal yupo kwenye Carabao, yuko kwenye FA, yuko kwenye Champions League, yuko kwenye Premier League. Au kuna mahali Arsenal umeshamuondoa?
Okay, kwa hiyo sasa tuiweke vipi?
Yaani Andrew, mimi nafikiri hii game ya weekend ni muhimu sana kwa Arsenal kushinda. Actually ni muhimu sana kwa City kushinda kwa sababu moja ya vitu ambavyo naamini City hawezi kukubali kuondoka kapa, na namna pekee ya ku lose au ya ku ease tension ya City ni kuhakikisha kwamba kuna kitu kimoja, kwa sababu currently Arsenal hahitaji kuangalia matokeo ya Man City ili kuchukua ubingwa kwa hesabu zilivyo sasa hivi.
Ashinde tu mechi zake.
Yaani yeye Arsenal anahitaji kupata points 3 kwenye kila mechi inayokuja mbele, regardless Man City anafanya nini. Umeona? Kwa hiyo hiyo inaweka pressure kubwa sana kwa Man City kuangalia Arsenal yeye anapata nini. Kwa hiyo Pep kuna uwezekano mkubwa sana, kuna uwezekano mkubwa sana kama alivyosema Mwansasu, kuna uwezekano mkubwa sana Pep akaenda all out kuhakikisha jamani, hasa ukizingatia sasa hivi tunavyorekodi pod, City hajacheza na Real Madrid. Kwa hiyo ikitokea City akatolewa na Real Madrid kwenye Champions League, anakuwa amebakiza vitu viwili tu. Ni viwili au vitatu?
Vitatu.
Vitatu, Carabao, FA na Premier League. Premier League ambayo sisi ndo tunaota kwamba Man City ata initiate beast mode ambayo tumeshaisema mara nyingi na haijatokea. Tuna assume Man City ata initiate beast mode achukue ubingwa, of which inawezekana. Lakini kama Man City akitolewa na Real Madrid kwenye Champions League, amebakiza vitu vitatu, ambao kitu cha pili, cha tatu sasa ni weekend hapo anacheza na dhidi ya Arsenal, hasimu wake. Akifungwa hapo vinabaki viwili, ambao hicho kimoja tia maji tia maji. Yani wewe unakuwa unacheza mpira wa mahesabu, unategemea yule apoteze wewe ushinde.
And mind you, mechi ya FA fixture imetoka, anacheza na Liverpool. Kwa hiyo yani kuna kitu lazima aokote hapo ili ku regain confidence, ku retain ile status ambayo Pep anayo kwamba inabidi kwenda msimu mzima.
Yeah.
Yani yupo katikati ya a blink of an eye, ana vitu vingi mkononi au hana kitu chochote.
Kisha mpata Klopp hiyo,
Yupo. Yani unakaribia kupata kila kitu na unafumba na kufumbua hauna chochote, kwa
alafu unakosa vyote.
Unaweza kimoja.
sababu kama alivyosema Muru, weekend katikati hapa unacheza na Real Madrid. Ukitolewa unabaki kwenye vitu vitatu. Ukicheza tena mechi nyingine hapo ukifungwa Carabao unabaki na vitu viwili. Premier League ambayo unasubiri matokeo ya mtu mwingine, sio matokeo yako wewe mwenyewe anaamua wewe bingwa, na matokeo ya mtu mwingine.
Bado.
Alafu bado una mechi na Liverpool. Liverpool ambaye na yeye ana mguu nje mguu ndani, kama ana situation hiyo hiyo kama ya City, kwamba huko Premier League kama hamna chochote, Carabao ndio hiyo tayari ishafika hatua finali hayupo.
Naye pia anatafuta
Kwa hiyo amebaki na FA ambayo lina kombe lenye hadhi kubwa zaidi Uingereza, si ndio, thamani kubwa. Kwa hiyo kuna hiyo, lakini pia kuna Champions League ambayo na yeye katikati ya wiki ana kindiki chake. Kwa hiyo City wataingia mazima mechi ya finali.
All out war. Yani tena itakuwa mbaya zaidi kama City atatolewa na Real Madrid kwenye UEFA
do or die.
Yeah.
Champions League, kwa sababu what is there else to lose? Yani nini kingine cha kupoteza?
Cha kupoteza.
Yes. Bwana, huo ni mchezo wa FA Cup. Arsenal dhidi ya Manchester City. Kuna michuano pia ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo inapigwa Jumapili, michezo ya robo finali. Mamelodi akiwa ugenini dhidi ya Stade Malien.
Ndio.
Mechi ya kwanza Mamelodi alimaliza goli 3-0.
Ndio.
Margin ya goli 3-0 anaenda ugenini. I think ni margin kubwa sana.
Wewe umetumia msamiati mzuri hapo, umesema Mamelodi alimaliza. Mamelodi amemaliza.
Amemaliza.
Stade Malien ile run yao waliokuwa nayo kwenye group stage imekwisha.
Imekwisha.
Yaani hii hatua ukishafika hii ni hatua ya kikubwa. Na fixture ambayo ameipata Mamelodi kwake ilikuwa mchekea. Kwa hiyo ile shughuli imefanyeje?
Imekwisha.
Imekwisha.
Stade Malien hana hiyo quality.
Nitachotaka nikione tu hawakupoteza mchezo kwenye group stage nyumbani. Stade Malien kwenye michezo yote na walishinda michezo yote kama sikosei, kwa sababu alifunga Simba, alimfunga Esperance de Tunis, aliwafunga Petro. Kwa hiyo nataka nione kwenye mechi hiyo watafanyeje nyumbani kwao. Hicho ndo nataka nikiangalie, je, ilikuwa ni fluke tu kwenye group stage au walikuwa na uwezo wa kucheza vizuri nyumbani kwake? Lakini hiyo mechi kwangu imeisha. Goli 3 kwenye mpira wetu wa Kiafrika dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Dhidi ya Mamelodi.
Of course Mamelodi na wenyewe sio kwamba wako threat to that extent kwenye misimu ya karibuni, wamepungua na wao uwezo, lakini sasa Tembo akikonda hawezi kuwa kama sisimizi, lakini sisimizi pia naye akinenepa hawezi kuwa hata kama kuku, sio tembo, hata kuku.
Hawezi kuwa kama tembo.
Kwa hiyo
Sisimizi size ya kuku.
haiwezekani. Kwa hiyo naiona kwake imefanyaje, imeisha.
Imekwisha. Al Hilal dhidi ya RS Berkane. Sare ya goli 1-1. Al Hilal kwenda kwenye game akiwa kama ugeni, akiwa nyumbani sasa.
Ambapo nyumbani ni Rwanda.
Ambapo nyumbani ni Rwanda.
Nice. Kuna kitu ambacho RS Berkane anafanikiwa. Ni kukulazimisha kutoa matokeo ambayo yeye anayataka. Al Hilal wanapambana and I have to give them that. Kucheza away au kucheza home away from home sio kitu kirahisi. Yaani ukijaribu kuangalia ni kama msimu wa tatu au wa nne ambapo Al Hilal ni wageni kwenye ligi za watu na sio kazi rahisi.
Inahitaji msuli mkubwa sana kuweza kupata hicho kitu and naona ni kama RS Berkane ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda hii game na kusonga mbele kwa sababu ana kwenye Premier League huwa tunasema ana the right mentality.
Okay.
Ashafika fainali nyingi, hizi fainali za shirikisho, fainali za au robo fainali, hizi stage kubwa, sio hii stage kubwa kwa Al Hilal, sio yani kwa RS Berkane sio kitu cha kuhadithiwa.
So RS Berkane sio ngeni.
Hii wamekuwepo hapo, wameishi hiyo moment, kwa hiyo nawapa nafasi kubwa zaidi.
Bwana, hiyo ni michezo ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka na RS Berkane pamoja na
Na mimi kwangu
bado mpira upo katikati.
bado mpira upo katikati kwa sababu Berkane of course amecheza Confederation mechi nyingi za kuvuka hizi hatua hizi, amezivuka sana mara nyingi, lakini sio huku kwenye Champions League. Kwa hiyo bado nina hiyo inanifanya niwe nampa 50-50 fulani hivi. Kwa nini nasema bado pia? Kwa sababu ya namna ambavyo nimeona Al Hilal akicheza msimu huu. Hajacheza kinyonge. Yani hajacheza kinyonge. Na naamini hiyo the fact wameruhusu goli moja ambao walikuwa nyumbani kwao, the fact itawafanya waende wakafunguke sana, wakacheze sana.
Yes.
Sasa nitataka niangalie namna ambavyo nione Berkane na wao wanataka kucheza kikubwa kwenye michuano mikubwa, kwa sababu kwenye Confederation ni kitu kingine kabisa. Michuano ndiyo hiyo ya CAF yote, lakini bado naiona hiyo mechi kwangu mimi bado naiona kama bado, pamoja na kwamba wana goli, wana advantage ya away goal na ni Berkane wana advantage ya away goal wanaporudi nyumbani, lakini naiona bado Al Ahly wanaweza kwenda kupata magoli au wanaweza kufungana magoli ambayo yatafanya mechi iwe interesting zaidi, kwa sababu Berkane ni ukiwaangalia Berkane wanacheza na Simba finali mwaka jana, wacheza na Simba finali mwaka jana, na sikuiona kama timu ambayo ni defensive wise. Unajua kuna timu za hizi timu za kaskazini zinazuia kweli kweli, yani zina uwezo wa kuzuia, lakini Berkane siwaoni, nikiwaangaliaga siwaoni kwenye hilo eneo la kwamba wanaruhusu, yani wanafikika,
Wanaruhusu sana.
Wanacheza, wao wanacheza.
wanacheza mpira. Sasa Al Hilal nao wanapenda kucheza mpira. Kwa hiyo ndio maana bado naiona hiyo mechi kwangu naiacha wazi.
Bado. Bado tumalize na vijana wa Como kabla hatujaenda kuwapa watu hela. Como dhidi ya Pisa. Como yupo kwenye fomu yake. Anaitaka top 4 kwa kasi sana, na I think kama angeanza hivi ligi tungekuwa tunamuona yupo juu kweli kweli.
Ndio maana huwa tunasema ligi haushindi mwanzoni, ligi unashinda mwishoni. Ligi ni mwisho hapa. Mfano Arsenal alipo, yuko more likely kupoteza kuliko kushinda. Yaani akicheza karata zake vibaya, Arsenal ana uwezo wa kupoteza kikubwa kuliko alichokuwa nacho sasa hivi.
Kikusanya.
So nadhani kwenye Biblia kuna maneno yanasema atakayevumilia mpaka mwisho
Ndio atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka.
Waislamu wanasema ina alama swabirina, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri.
Kwa hiyo
Tuwe na subra.
tunapomuona Como yuko hapa sasa hivi, yuko more likely kurudi kule alikotoka kuliko anakoelekea. Inahitaji push kidogo tu kuendelea kushikilia. Pisa sio timu ya kutisha, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba zinapokutana timu ambazo zina level sawa, mambo huwa sio marahisi. Liverpool yuko more likely kupoteza dhidi ya Man City na Manchester United. Yuko more likely kushinda dhidi ya Man City na Manchester United, lakini akapoteza dhidi ya Southampton kwa sababu timu ndogo zina uwezo wa kukamia. Pisa sasa hivi akimwangalia Como hamuoni kama mwenzake, anamuona kama tishio. Kuna status Como anaenda ambayo we ni mwenzetu, tutaendelea huku. Kwa hiyo there is a chance maiti ikamng'ang'ania muoshaji, lakini Como ana nafasi kubwa sana ya kushinda.
Juventus, I mean Fiorentina wapo uwanjani pia dhidi ya Inter Milan. Moja kati ya klabu ambayo kwa kiasi fulani haina mwendelezo mzuri pase ni Fiorentina msimu huu.
Fiorentina bwana,
Fiorentina ya David De Gea.
David De Gea. Sasa hivi bwana, kwenye mechi ambazo zimebaki, imebakisha nadhani mechi 9-9 kwenye nani? Kwenye mechi 9-9 kwenye Serie A. Ni kama watu ambao wameshagawana mbao. Kwa mfano hapo mlikuwa mnazungumza mechi ya Como na Pisa. Pisa wako Wako mkiani huko wananing'inia. The same likewise, of course Fiorentina hayuko chini, yuko katikati katikati, lakini Inter ubingwa anautaka na uko mikononi mwake. Kwa hiyo sioni pia, naona Inter pia wakishinda huo mchezo.
Fiorentina yuko nafasi ya 17, tofauti ya point 1 na anayeshuka daraja.
17. Na anayeshuka daraja.
Kwa hiyo hayuko mbali sana kwenye kushuka daraja.
Chochote kinaweza ikatokea.
Kwa hiyo na Pisa yuko huko kwenye relegation zone.
Okay, kwa hiyo Pisa yuko huko huko. Hata Pisa naye si naona naye sasa hivi, yani kuna wale wa juu kule kuanzia nadhani Inter mwenyewe, AC Milan na Napoli, Como, Juve, Roma.
Napoli, Como, Roma, Juve.
Hawa huku hawa sasa hivi kila mtu anaona yeye anatakiwa ashinde mechi zake. Yaani kila mtu anatakiwa ashinde mechi zake ili apate nafasi ya next season. Hawa chini huku kwa sababu kwa mfano gap, Fiorentina point ngapi? Ana point 25.
25. Tofauti ya point 1.
Tofauti ya point moja na mtu anayefuatia anashuka daraja na point 24. Kwa hiyo of course naye anataka kujipapatua, lakini wao timu kama hizo wakati mwingine zinaamini sare kwao ni matokeo. Kwa hiyo ukicheza timu ambayo inataka sare na timu ambayo inataka kushinda, naona Inter Milan pia wakishinda huo mchezo.
Bwana, tuwe tukawape hela ya weekend hii pale Betwinner. Moja kati ya jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu kweli kweli ni odds ambazo tutazitoa hapa. Weekend hii michezo mingi kweli kweli inachezwa na ni michezo mikubwa, mchezo wa maamuzi, lakini pia sisi tunaenda kuamua kwenye slip pale.
Nakubali.
Tunatoa fedha, unaweka fedha ili upate fedha.
Uwekezaji.
Uwekezaji.
Mida ya uwekezaji.
Ndani ya dakika 90 unaondoka na fedha ya kutosha kweli kweli. Usiende kulima bana ukasubiri zao kwa miezi mitatu. Kimbunga kinapita kinaangusha mahindi yote, unaanza kulaumu watu. Weka
Au sio?
Bro,
fedha yako Betwinner pale, ndani ya dakika 90 unaondoka na fedha yako. Unaweza kumua Man U, Man U kafungwa kweli, unachukua kwa zako fedha unaondoka. Bana, tunaanza na game ya Manchester United. I mean Arsenal dhidi ya Manchester City.
Close contest game, I think City anashinda.
City anashinda moja kwa moja.
Kwani nimeongea Kiarabu bro?
Hapana. Kiswahili kimeeleweka kabisa.
Au hutaki majibu yangu?
Brother.
90 minutes draw.
Okay. Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid.
Hello, ni huzuni. Real Madrid anashinda bro.
Mimi naenda na Cholo Simeone.
Nakubali.
Cholo Simeone lakini ni kwa nani 2.5. Chana na kwamba Madrid anashinda 2.5. Naiona mechi kufungana goli nyingi.
Okay.
Kuanzia goli 2 na 2.5.
2 point, over 2.5.
Over 2.5.
Okay, tunaondoka nayo. Brighton dhidi ya Liverpool.
Haki ya Mungu, hii ni mambo gani? Liverpool anashinda bro.
Liverpool anashinda bro, mbona ya kinyonge?
Yeye mwenyewe aamini.
Hii ni maajabu.
Aamini majibu anayotoa. Unajua kuna majibu unaweza ukatoa afu ukasema ni kweli nimeongea haya.
Tutaona.
Ya fresh.
Liverpool Brighton eh?
Brighton yupo nyumbani.
Kwa hali namna ilivyo ningempa Liverpool kushinda.
Moja kwa moja. Everton, Chelsea.
Liam Rosenior versus David Moyes.
Haters.
Wow.
David Moyes.
Haters.
Everton anashinda bro. Ngoja ni hate vizuri.
Haters.
Everton anashinda. Iliman Ndiaye.
Mimi nakaa katikati.
Sare. Okay. Tumaliza na game ya Barcelona dhidi ya Rayo.
Rayo Vallecano.
Vallecano.
What do you think? Sisi vijana wa Hans Flick tuko pale na goli nyingi sana bro.
Hans Flick.
Weekend iliyopita
Wameshindilia mtu tano.
5. Rafinha akiondoka na hat-trick moja fulani hivi ya kimazabe mazabe. Penalty mbili.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya tatu.
Mzabe haya. Yeah, Barcelona anashinda bro.
Umeelewa bana?
Baka anashinda.
Okay. Bwana, mimi nakupa odds Fulani hivi za kijanja.
Za mchongo.
Yes. Everton dhidi ya Chelsea, unaweza kumpa Chelsea goli moja. Hatuwezi tukatoka hapa mechi mbili bila kufunga goli lolote kwenye ligi. Brighton dhidi ya Liverpool, Liverpool anafunga goli moja lazima.
Hamwezi vipi sasa?
Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid over 2.5, magoli matatu yanapatikana kwenye huo mchezo. Mechi ya Barcelona dhidi ya Rayo Vallecano, Barcelona anashinda na over 1.5. Game gani tena nimesahau? Nimezitaja zote. Arsenal dhidi ya Manchester City.
Arsenal dhidi ya Man City.
Arsenal mpe goli moja. Arsenal mpe goli moja au tulia zako. Ama Man City mpe goli moja. Ama unaweza kuweka GG. Game lazima wote wapate magoli. Sasa bingwa hapa atajulikana, either waende kwenye matuta ama dakika 30 ziongezwe. Ila hizo ndo odds za Game Time weekend hii. Bwana, endelea kutufuatilia kupitia Dimbani Konekti. Search Dimbani Konekti YouTube, Instagram, Twitter pamoja na TikTok, bila kusahau Facebook. Kote huko Dimbani Konekti. Ndani ya Dimbani Konekti unakutana na Game Time.
Yeah.
YouTube utakutana na episode nzima za Game Time, lakini kwenye mitandao mingine ya kijamii utakutana na baadhi ya clips ambazo tutakuwa tunaziweka huko kuhusiana na game mbalimbali ambazo tumezongelea hapa, hasa hasa zile game ambazo zinatazamiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini huu mfululizo wa kupewa odds upo kwenye kila weekend. Kwa hiyo fuatilia sana Game Time upate picha ya kuweka fedha zako. Usiende kulima huko Kahama, huko Mwanza Mwanza. No. Wekeza ndani ya dakika 90 tu unaondoka na mpunga wako. Weekend moja inaweza kukufanya ukaondoka na ndinga. Kila siku nasema Muro King, ndinga inapatikana weekend.
Nyama upo.
Kwa kuwa makini sana na weekends, kuwa makini sana na game time ya UEFA Champions League. Kote huko tunatoa odds ambazo kwa kiasi, kwa namna moja au nyingine zinaweza zikakufanya we tajiri fulani hivi pale Betwinner. Mimi ni Andrea Masawe, alikuwa Muro King ambaye unampata Twitter kupitia jina la
Unanipata kupitia mtandao wa Twitter au sasa hivi unaitwa X kwa jina la @MoroKing.
Mzee Mkubwa.
Yeah, mimi napatikana kwenye mtandao wa Twitter. Twitter zamani X, mtandao wa X zamani Twitter.
X zamani Twitter.
Kama Mwansasu SNR, Mwansasu Senior.
Instagram nakuona pia.
Nipo handle hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Bwana, mimi ni Andrea underscore Masawe 14 kwenye mitandao yote ya kijamii.
Mwansasu SNR.
Unaweza ukanipata pale, ukanifollow, uka comment kwenye chochote kile ambacho unakiona na mambo yakaenda vizuri. Uwe na wakati mwema, endelea kufuatilia Game Time.
Game Time Tuonavyo Sisi. Game Time Tuonavyo Sisi.